Kwenye hii video leo nitawafundisha namna ya kutengeneza posters. Sasa leo kuna vitu ambavyo unabidi uzingatie kipindi unafanya graphics designing, kwa sababu picha unayoiona mbele yako ni graphics ambayo imetengenezwa. Ukiangalia kila kitu ambacho kilichopo hapa kina maana yake, au ukiona kala pia kala zimebeba kitu halisia. Bidhaa yetu tunaweza kusema huyu jamaa ambaye tumemweka hapa, hii ndio bidhaa yetu hii hapa. Unaona eh? Lakini bidhaa yetu ina kala mbili, tuseme ina kala tatu. Ina kala tatu. Ina kala yake suti aliyovaa, ya ndani, shati aliyovaa kwa ndani, alafu na hiki alichoweka hapa kama pasta, wanasema wenyewe mapasta. Wachungaji vijana bwana. Sasa leo nitawaelekeza namna ya kutengeneza hii poster zilipokatwa katwa au ilipowekwaje na wekwaje. Basi ni njia rahisi tu ya kufanya hivi. Kitu cha kuzingatia, kuwa tu makini kipindi unatengeneza hiyo posters yako. Sasa tuende kwenye jambo kubwa zaidi. Unakuja unafanya kitu kimoja, unakuja file, unasema new. Kawaida kipimo mimi niliweka 3000 3000. Jamaa kwa ajili ya posti Instagram, Facebook na sehemu zingine. Kwa hiyo mimi niliweka 3000 3000, na hapa chini nikaweka 3000. Hapa chini pia nikaweka 3000. Alafu hapa nikaacha 70. Okay, nikasema okay. Alafu nikachukua rula nikaziweka sawa. Rula zangu lazima niziweke sawa kama hivi. Unaona eh? Haya, ninachokifanya, unaweza kuweka layer hapa ili kwa ajili ya kuchora kwenye nani nyingine background. Unachukua hapa unachora. Unachora kama hivi. Ukishafika mwisho anakuonyesha wenyewe tu umeshafika katikati. Yaani inaonekana kabisa iko center. Kwa hiyo naachia hapa kama iko center. Okay, unaweza kubadilisha background hapa, lakini ni vizuri kubadilisha background hapa. Lakini sasa hatuwezi kubadilisha background mpaka tuweke ile picha yake. Tunaweza tu tukaweka yoyote ile, ili tunaweka picha yake pia tutabadilisha. Tutabadilisha. Labda tunaacha hivi. Okay, kidogo yenye mvuto mvuto. Okay, tunaacha hivi. Haya. Sasa tunachotakiwa kukifanya, tunachukua ile picha yake, ambayo ni hii. Naichukua, tunasogeza tu hapa. Tutakuja kuweka hapa hivi. Okay. Tushaweka hapa. Okay, hii ni background yetu. Tunabonyeza Control J. Control J. Unaweza kuchora nyingine hapa, lakini mimi nimebonyeza Control J ili upate wepesi. Unapandisha juu. Ukishapandisha juu, unaishusha kidogo. Unaona, labda hadi hapa. Hapa sasa unachotakiwa kufanya, unabadilisha color. Una click hapa mara kadhaa, unaweza kugusa nywele zake. Ukishafika hapa, unaweza kwenda kugusa nywele zake. Tap, inabadilika rangi, unasema okay. Au sio? Ukishamaliza hivyo, hiyo basi unabonyeza Control T. Ukishabonyeza Control T, unakuja hapa juu, una click hapo mara moja. Tap. Ukisha click hapo, una uwezo sasa wa kuweka unavyotaka. Yaani unaweza kuweka unavyotaka. Kwa mfano hivi. Unaweza kuipindisha pindisha hii unavyotaka iwe. Unaona? Hivi. Unaona hivi. Nafanya hivyo. Unasema okay. Unaona nani yetu ni hii hapa. Okay, ukishasema okay, basi unabonyeza tena Control J.
Kisha bonyeza Control J, hii ya chini unaweka nyeupe. Unaweza kuzoom kidogo hichi ambacho umevaa shingoni, na click, alafu unaenda kukidonoa tu hicho mara moja tap. Sasa utakoleza wewe. Kisha bonyeza unasema okay. Aha. Alafu sasa hii unaipandisha kidogo. Alafu unawasha tena hii ni hii hapa. Unaona? Hii hapa. Sasa hii tunaiweka rangi ya suti yake ambayo ni hii, alafu sisi tunakoleza kidogo. Nielewa eh? Koleza kidogo, tunasema okay. Tunashusha kidogo hivi. Hapo tunasema okay, hapa ni sawa. Ehe. Ehe, hapo ni sawa. Sasa ukishaona iko hivyo, background yetu ni hii hapa. Unaweza ukaichukua hii background au usichukue. Unaona, hii ndio background yetu. Kama background yetu ni hii hapa, basi unafanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja. Ukiangalia hii jinsi ilivyo, unaiona ilivyokaa, lakini wewe huko sasa unafanya kitu kimoja. Aha, unachora, hapa background yetu inatengeneza layer mara moja tap. Alafu unakuja hapa, unaweza ukashikilia hapa, itatoka nani? Itatoka michoro michoro mingi. Utachukua duara hii hapa. Okay, utaichora. Sasa kipindi unachora hili duara unaweza kushikilia shift ili ikae standard pinde pinde. Unafanya hivi, shikilia shift unachora. Kiachia shift inajipindisha pindisha yenyewe. Unachora hivi. Sasa kama umeshachora duara letu hili hapa, unafanya kitu kimoja tu. Unabonyeza Control T ili kukuza kidogo. Ili ukuze kidogo kama hivi, unasema okay. Alafu hii sasa, hii ya katikati, unabadilisha rangi, unaweka nyeupe. Unaona, nyeupe kama hivi. Kama hivi, unasema okay. Alafu hii sasa, hii ya juu, na click hapa mara mbili, unaweka rangi ya uso wake. Unaweka hivi, okay. Sasa hapa nadhani unaanza kuona, ukiangalia huku, ukiangalia huku, unaona kabisa kuna kitu hapa. Unaona, ukiangalia pia na huku unaona kuna kitu. Utofauti tu kwamba hii huku imeshuka sana, pia unaweza kuishusha kama ilivyoshuka huku. Yaani nafanya kitu kimoja. Okay, tuzime hii hapa kwanza. Hii hapa unashikilia Control T. Una click hapa, unaishusha. Unasema okay. Haya, picha yetu sasa, unabonyeza Control T, unakuza kidogo, naweka hapa, unasema okay. Picha yetu ni hapa. Haya, hii sasa iliyokuwa nyeupe hii tunaweza tukaifuta, ambayo hii sasa hii tuliyopindisha, inabonyeza Control J ili ziwe mbili, ambayo hapa chini unaweka rangi ya suti yake, unakoleza huku juu kidogo, unasema okay. Hapa kwenye keyboard yako hapa unaweza pia ukaikuza kupitia keyboard yako hapa. Hii background nyeupe imekolea sana, unaitafutia kala fulani hivi, kama unaweka nani bahari hivi kwa mbali yani.
Weka hivi, okay. Hapa naweka sawa. Okay, ukishamaliza sasa, kama unavyoona kwa maneno yaliyowekwa nini na nini, sawa. Unachukua hii nakuja kuweka pale juu kama kawaida, nakuja kuweka hapa, bonyeza control T, nasema okay. Alafu nakuja huku, haya maneno haya yaliyoandikwa hapa unaweza tu kuyakopi, unabonyeza tu control C, hapo umekopi. Ukija huku bonyeza mara moja, utabonyeza control V, maana yake umepaste. Hivi. Nakuza kidogo, unaweza kukuza kawaida au kukuza hivi, sawa. Ni wewe sasa. Na click yes. Hii picha nashusha kidogo hapa, unaona eh? Shusha kidogo hapa, weka hivi hapa ni sawa. Alafu huu ujumbe ambao umeandikwa hapa chini huu hapa, unaona kama hivi. Unaweza tu ukakopi ukabonyeza control S kama kawaida, au ukauchukua kama kawaida, ukaja kugusa hapa juu, utafunguka, utaweka hivi. Kama unataka kuzoom kwa kawaida kama hivi, una zoom kuja kuweka hapa. Sasa hapo unaweza kusaisha saisha sasa, kama hii unaweka sawa mstari, okay, uko sawa. Hapo sawa, hapo sawa, okay, hapo ni sawa. Unaweza kuweka kwa juu hapa ni sawa, hapa hivi, ukasema okay sawa. Utafika hapa pamoja na andiko. Andiko maana tunashikilia hapa, hizi hapa, ukishashikilia unazichukua unazigusa hapa, unakuja kuweka hapa, unabonyeza control T, okay, cancel. Yeah, unabonyeza control T moja, unakuza, sema okay. Na haya, na hilo andiko unaweza pia kukuza kawaida kama hivi, unakuza. Kusema hapo hapa hapa ni sawa. Hii control T ukaipunguza, ukaipunguza, ukaweka vizuri, size yake ikawa sawa. Okay, ukakamata hii kaiseti ni hapo, unaona. Alafu kaja, yani niseme tu kama unavyoona hapa kilichobaki tu ni wewe kuchukua chukua hizi font chukua chukua haya maandiko ambayo yameandikwa hapa, jina lake unakuja kuliweka hapa kama kawaida jina lake ukiona itokee unapandisha juu kabisa. Hili hapa unabonyeza control T unakuza. Mimi nadhani ushaelewa kitu ambacho nilichokuwa namaanisha. Unaona kama hivi. Yaani yale maneno mengine ambayo yamebaki haya unachukua kama kawaida. Kama kawaida tu kama ilivyokuwa hapo, unachukua unaweka hapa. Kwa hiyo kila kitu hapa kinakuwa tayari kimeshakaa. Ila jambo kubwa mimi nilitaka nikuelekeze tu kuhusu hizo duara zilivyokaa, zilivyodesigniwa. Naamini mpaka hapa ushaona kwamba kuna kitu kinafanywa namna hii, au kupata graphics nzuri au kupata designing nzuri lazima ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi ili upate kitu kizuri. Unaona? Kwa hiyo hapa acha niishie leo. Tutaendelea siku nyingine. Sehemu ambapo wewe unaona kama hujaelewa unaweza kudondosha comment yako hapa chini, nitakuelewesha kama kawaida. Nawapenda sana guys, tuendelee kuangalia tutorial zetu kupitia hapa channel yetu ya Director Wezo, na pia kama huja subscribe basi fanya kusubscribe. Najua saa hizi wengi leo mtasema nimewakimbiza sana, lakini so majukumu mengine yanabidi yaendelee kwa sababu naona nimepata ujumbe hapa, kuna sehemu inabidi niende. Kwa hiyo sasa Naamini leo mtakuwa mmejifunza kitu chochote yani ambacho kwa muda ambao mmeangalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho mmepata kitu cha kujifunza. Kwa hiyo acha mimi leo niishie hapa, tutaendelea siku nyingine. Asanteni sana guys, bye bye.